Yes, natumai u mzima ndugu msikilizaji wa Kisa Media, na siku ya leo tuko hapa wilaya ya Serengeti na pembeni yangu hapa tuko na balozi namba moja wa CCM tawi la MCU kata ya Mugumu, na siku ya leo tuko tuna mada mbalimbali ambazo tunaweza kwenda kuziongelea kwa upande wake, lakini pia jina lake tu nikukumbushe, anaitwa Kiluli Mniko Konstantini. Kama nilivyokuambia hapo awali, kuwa ni balozi namba moja wa kata ya Mugumu. Kwa mada leo tunazoenda kuziongelea, ingependeza kwamba utuambie pia kwamba ni nini hasa ambacho kwa siku ya leo tunaenda au unaenda kuwaeleza wananchi.
Siku ya leo naenda kueleza wananchi, lakini pia wanachama Chama cha Mapinduzi, tuna shukrani zetu kwa mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotuwezesha usafiri kwa wakati mwafaka, kipindi kizuri kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku. Kama unavyojua, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechukua nchi ilikuwa ni mwaka 2021 Machi, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongelea 2025 vitu vingi vimefanyika, na kwa bahati nzuri kila mtu ana bahati yake. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa awamu ya sita, na siku Mungu alifanya kazi siku sita, maana yake yuko siku ya kazi, siku ya saba akapumzika, maana yake ni ukamilifu, yuko kwenye ukamilifu, na ndio maana kila mwananchi wa Tanzania ameweza kufaidi matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndugu Mniko, kuna umeongelea kuhusiana na ukamilifu kwa siku sita na umeweza kuchukulia mfano huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande ambao mfano huu hawajauelewa kiundani zaidi, unamaanisha nini kuongelea kuhusiana na ukamilifu?
Maana yake ukamilifu ni ule uhalisia.
Uhalisia.
Sisi tumekuwa na rais wa awamu ya kwanza, tumekuwa na rais wa awamu ya pili, rais wa awamu ya tatu na nne na tano, lakini zote zimefanya kazi nzuri. Lakini sisi tunaweza tukasema tunajivunia ukamilifu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa project kubwa. Ukitaka kuangalia mradi wa Three Gorges ambao tunasema ni bwawa la Mwalimu Nyerere, lilianza awamu ya kwanza, halikukamilika. Lakini tunaweza tukaangalia kuhamia Dodoma, makao makuu kuhamia Dodoma, ilianza awamu ya kwanza, haikukamilika. Lakini ukiangalia tulikuwa tuna project kubwa kama hizo mbili, lakini kuna project zingine zimeongezeka, kama kwa mfano project ya daraja la Busisi ni kitu ambacho katika hali ya kawaida mtu mwingine ukimwambia kwamba pale tuliovuka miaka ya nyuma kabla daraja lijajengwa kwamba daraja litajengwa, atakuona kama vile kitu ambacho hakiwezekaniki, lakini daraja limekamilika katika uhalisia wake. Lakini pia tulikuwa tunasema tunaona kwa nchi za wenzetu treni za umeme, treni za tunajua kama ni hadisi, lakini treni ya umeme imetoka Dar es Salaam mpaka makao makuu ya nchi. Huo ni ukamilifu wake. Lakini pia nachotaka kuhakikishia ni kama sisi mabalozi kwa leo, kwa mara ya mwisho Chama cha Mapinduzi makatibu walipokea baskeli kama kumbukumbu hazijakaa vibaya, ni miaka ya 80 ndio makatibu wa chama waliletewa baskeli kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama. Walikuwa ni makatibu wa chama wa matawi. Lakini leo sasa ukamilifu wake ni kwamba ameshuka. Mimi nayoongea hapa ni mwenyekiti wa shina namba moja. Maana yake sasa ameshashuka mpaka kwenye shina. Huo ni ukamilifu wake. Maana yake sasa ameshagusa kila kitu. Lakini pia kwenye mambo ya nishati. Nishati zilikuwa tunaona umeme uko mjini, lakini leo kila kitongoji, kila vijiji umeme upo. Lakini pia hata na kwenye nishati safi ya kupikia. Zamani kuna unajua gesi inapikiwa mjini Nairobi, wapi wapi. Leo mpaka vijijini tunapikia gesi. Na sasa hivi kwa ukamilifu wake ni kwamba mama amejitoa. Gesi zinakuja za ruzuku. Sasa hivi tuko kwenye mabalozi, tuna kazi mpaka sisi mimi na kazi ya kuorozesha watu wanao wenye uhitaji wa kutumia hizo gesi. Hiyo kazi nayo mpaka sasa hivi ndio maana niko hapa na pia nashukuru. Sio kazi inaendelea, kazi na utu. Utu ndio huo sasa, kwamba maana yake anayepikia gesi mjini na mimi wa kijijini nipikie gesi, na mtu anayepata umeme wa mjini au wa kijijini apikie gesi, ndio kamilifu wake.
Okay, sawa. Umeongelea kuhusiana na baadhi ya project ambazo zilikuwa zikianzishwa kwa ulivyoongea kwamba ziliishia njiani na yeye amekuja kuzikamilisha. Ndio. Sasa unamaanisha nini kuongea kwamba kulikuwa kuna project ambazo zilikuwa hazijakamilika na yeye amezikamilisha? Kwa maana hiyo kwamba uongozi uliopita au uliokuwa ukifanya zile project ulikuwa ufanye kikamilifu?
Ulikuwa unafanya. Unajua anasema kila mtu na bahati yake.
Ndio.
Na hili jambo linachanganya watu wengi sana. Na saa zingine unajua watu hawapendi kusema ukweli. Mama ni kiungo mchezeshaji, center half. Kila mtu atapata mpira kwa wakati wake, na mpira anamcheza vizuri. Watu wanaujua, yani wanajua huu muziki wanaujua. Kwa sababu nikwambie kitu kingine, mama ameachwa na katika mazingira hayo, lakini pia ameongeza ndege. Ndege amenunua ndege za mzigo, amenunua ndege mpya, hamna sehemu hajagusa. Na sisi tunavyosema hapa tunajivunia mama, tunajivunia mama kwamba ni ukamilifu, ukamilifu kama ukamilifu. Na hili jambo watu walielewe tu, hamna namna. Na kwenye maendeleo, haya ni maendeleo. Na tuweka kumbukumbu zako vizuri rafiki yangu. Hata hawa kina mama ni watu maarufu sana. Malkia Elizabeth wa Uingereza ndiye amekaribia nchi zetu zote za Afrika hizi ambazo zilikuwa ni koloni la Uingereza, amezirudisha kutupa uhuru. Na ametupa uhuru. Ni mama alitupa uhuru ambao hakuwa nyuma yake kuna kitu kingine. Sasa mama akifanya kitu hana jambo jingine bali ni ukamilifu. Sisi wote tupate faida. Uchumi ulikuwa una changamoto, lakini kaweka mambo sawa. Kuna gereza hapa na pale, watu wengine hawaliziki, lakini ukamilifu ni ukamilifu. Siku ya sita ndio ya ukamilifu, awamu ya sita ndio center half. Kila mtu anapata anachokitaka. Zamani ndio labda nikupe kumbukumbu za zamani. Zamani mikopo ya vyuo vikuu ilikuwa ni changamoto. Sasa hivi watoto walikuwa wanaua wazazi wao kwamba ili kusudi apate mkopo. Sasa hivi hamna mtoto anayeua mzazi wake. Mikopo inatolewa 100% kwa wanafunzi wote, wanapata mikopo ya vyuo vikuu. Lakini shule kajenga nyingi. Mama katika wa marais waliopita, na kisema ni ukamilifu na maanisha, mama katika marais wote amekutana makundi yote. Juzi kwa pale Nyakabindi wafugaji, amekutana na sisi, ndio kundi la mwisho, lakini tumefanya kazi nzuri imefana. Mama leo amerudisha chanjo ya wafugaji nchi nzima, tunachanja ng'ombe nchi, ndio ukamilifu wenyewe huo. Hamna sehemu hajagusa. Kwenye kilimo ametoa ruzuku, ametoa matrekta, ametoa kila kitu, ndio ukamilifu wenyewe huo. Muziki huu ni mkubwa mama, hauna mfano, na sisi tunampongeza. Na kwa kuonyesha tunamaanisha hichi cheti ni cheti cha pongezi.
Okay.
Hichi cheti tunachokiona cheti cha pongezi, sisi kama mabalozi tuliopata hiyo nafasi ya kutumika kwa wananchi huku chini, tunajua ukamilifu wa mama jinsi ulivyo. Ni cheti bora, tutamkabidhi, sio cheti tu, tutakuwa na tuzo hapa. Tunafanya maandalizi, tutamkabidhi cheti cha shukrani, lakini tutamkabidhi na tuzo. Huu ni mziki, huu mziki mkubwa.
Sasa ndugu Nico, ni mnazingatia nini kama tawi lenu kutoka katika kata hii ya Mugumu? We kama balozi namba 1, nimezingatia nini katika kuviandaa hivi vyeti?
Kwanza nilichokuambia, amekuwa ni shupavu. Nimekupa mifano ambayo ni halisi ya mifano ya jumla ya nchi. Wazo la kuhamia makao makuu ya Dodoma halijaanza leo.
Ndio.
Wazo la kujenga bora Mwalimu Nyerere halijaanza leo. Wazo la kuleta treni ya umeme mpaka kufika Dodoma sio la leo. Wazo la kujenga daraja la Busisi sio la leo. Lakini vitu kakamilisha. Tarehe 19 tumezindua daraja la Busisi, wote mashahidi. Sasa hivi watu wanapita pale, wanapita dakika 5, mtu ameshavuka dakika 6, dakika 10. Pale watu wanatumia mpaka masaa, watu wamepoteza maisha ya watu wengi. Lakini sio hilo lenyewe. Zao la pamba lilikuwa ni kama vile linaleta changamoto. Leo Kanani mama anasaidia paka wachimbaji wadogo wa madini kila sehemu kagusa. Mimi si ndio balozi? Mimi ndo naishi na watu huku chini. Sisi ndo tunaishi na watu, tunaamka na watu, tunajua changamoto za watu. Tunajua mama katatua changamoto za watu kwa kiasi kipi.
Sawa, kwenye kuongelea upande wa maendeleo, kama balozi, maendeleo katika kata yako unayaonaje katika kata hii ya Mugumu?
Maendeleo kata ya Mugumu makubwa sana.
Ndio.
Mama katupa madarasa zaidi ya, katupa bilioni za hela. Katujengea Mapinduzi Day pale, madarasa ya kutosha, maabara za kutosha. Pale kuna watoto zaidi ya 500 na kitu. Katujengea shule ya Muungano, kaleta vitu vingi. Kuna tenki linajengwa hapa kubwa la maji ya kutatua maji kutoka bwawa la Manchira.
Kazi ipo. Vitu vilivyobaki ni vichache sana ambavyo vitaenda kukamilika. Kwa sababu mama ndio hivyo tunaenda kumpa Oktoba, tunapoenda kutiki, vitakavyobaki na vyenyewe vitatiki. Tupo sisi, tupo kwa ajili ya kumlinda mama, tuko waadilifu, tutampa watu sahihi kwa ajili ya kumsaidia kazi. Na sisi wenyewe tupo kwa ajili ya kufanya kazi usiku na mchana.
Umeongelea kuhusiana na masuala ya elimu lakini pia na masuala mbalimbali. Unaona haya mafanikio ambayo mmeyapata kupitia chama chenu katika kuendeleza hii nchi ya Tanzania ni yamefikia ambapo nyie mlitarajia yafike au bado yanahitajika kuongeza kitu fulani?
Kwa bahati nzuri nikwambia ni ukamilifu.
Ndio.
Mama ni kiungo mchezeshaji. Nikieleza vitu vya mama ni vingi. Unaona hospitali ya sasa hivi, hospitali ya wilaya, mama kaja akasimamia ile hospitali akiwa makamu wa rais, kujenga hospitali kwa shilingi 1000 moja. Lakini pia kaleta fedha, hospitali sasa hizi inafanya kazi masaa 24. Mama, vitu vya mama ni vingi. Na sasa tunachokisema tufike sehemu tukubali amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi na kazi inaonekana. Kwenye kazi lazima watu wapige kelele. Yaani ukisikia watu wanapiga kelele kwamba nini, ujue kazi inafanyika. Kazi inafanyika. Lakini pia nikwambia sasa mimi basi mfanya biashara, hata makusanyo tu ya wilaya Serengeti yameongezeka. Target yetu tulikuwa ni bilioni 5 point ngapi, lakini tumevunja rekodi kwenye mapato kukusanya. Tumekusanya zaidi ya bilioni 6. Kwa hiyo ni kwamba tunafanya kazi inafanyika, lakini pia na biashara tunafanya na pia na makusanyo yanaongezeka.
Okay, sawa. Tunaelewa nafasi au mchango wa vijana katika jamii. Nikiongelea vijana ni wale ambao wana umri wa makamu ambao wanaweza kufanya shughuli mbalimbali ili kuchochea uchumi. Sasa wewe kama balozi namba moja katika kata hii ya Mugumu kwa Chama cha Mapinduzi, vijana mnawawezeshaje ili kujikimu na maisha yao na kufanya michakato mbalimbali au kukutana na fursa mbalimbali?
Mimi sasa labda nikwambie kitu kingine, mimi ni balozi namba 1, lakini pia mimi ni katibu wa hamasa na chipukizi wa wilaya. Unaona hii jezi hii hapa, unaiona hii?
Ndio.
Hiyo ni nembo ya chipukizi. Mimi ni katibu wa hamasa na chipukizi wa wilaya.
Sawa.
Mipango iliyopo kwa vijana ni mipango mahususi. Fursa zipo na tunaendelea kuziboresha. Vijana wanafanya kazi. Mama katoa ajira, wewe mwenyewe shahidi. Mama katoa ajira kuliko kipindi chochote kile. Katoa ajira. Mama katoa ajira, lakini pia sasa hivi tuna National Service. National Service ile ni kwa ajili ya vijana kuandaa kuja kujitegemea. Lakini pia mama katujengea chuo cha VETA kinaendelea mpaka sasa hivi na baadhi ya vyuo. Hivi ni ufundi, lakini pia ukumbuke serikali ya awamu ya 6 imeanzisha elimu ya amali, elimu ya ufundi. Sasa tunaona hapo ndio tunaenda kwenye ukamilifu. Sio unanipata vizuri mwandishi wa habari? Hapo tunaenda kwenye nini? Kwenye ukamilifu wenyewe. Hapa Tanzania wanasema hata Roma haikujengwa siku moja. Lakini Tanzania tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri na Mungu atatusaidia, tutaenda vizuri zaidi kwa sababu tuko kwenye ukamilifu.
Okay, sawa. Kwa maelezo yako bado nabaki hapa hapa kwa vijana. Huo ni kwamba sisi tungetegemea utuambie kwamba hapa vijana tumeanzisha mradi mmoja mbili ili kuwasaidia vijana kutatua changamoto zao tofauti na VETA ambapo kule kuna mambo ambayo watahitaji na watakuwa wanatoa sio kuingiza.
Serengeti tuna mambo manne makuu.
Ndio.
Hayo unapaswa ujue. Ukisema Serengeti ina mambo manne makuu. Jambo la kwanza sisi ni wakulima.
Wakulima.
Jambo la pili sisi ni wafugaji.
Ndio.
Jambo la tatu sisi tuna madini. Jambo la nne tuna uhifadhi ambao tuna mbuga, utalii.
Ndio, utalii.
Shughuli zote hizo vijana wanafanya. Shughuli zote vijana wanafanya nini? Wanafanya, na vijana ndio wenye nguvu. Hizo shughuli zote vijana wanafanya.
Kwenye maongezi yako umegusia kuhusiana na usafiri ambao mmepewa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili unalizungumziaje?
Hili kwetu sisi ni faraja kubwa. Kwa sababu chama ni kina miaka mingi. Sasa hatimaye kwa ninachosema kwa ukamilifu wake, sisi na sisi tumepata neema, lazima turudishe shukrani. Kikubwa moyo sio kuwa na shukrani ukausha mema yote. Sisi tuna shukrani kwa sababu sisi ndio wanufaika. Sisi ndio wanufaika, lakini pia hizi ni mali ya chama.
Kwa hiyo mimi nimepata baskeli kwa nafasi ya ubalozi. Kwa hiyo kesho mimi kama sio balozi nitakabidhi baskeli kwa balozi mwingine, kwa sababu lengo ni chama kiendelee. Kwa hiyo hizi ni balozi tumepatiwa kwa sifa ya balozi, na sisi tuna taratibu za chaguzi zetu. 2027 tunafanya uchaguzi. Ikimpendeza Mungu akapatikana balozi mwingine, nitamkabidhi balozi mwingine baskeli ikiwa nzima, inameremeta, inang'ara, ni kama mbio za mwenge. Sisi hatuna shida. Anayekuja anachukua chombo kikiwa kinameremeta, kinang'aa, kikiwa kizima, kinatembea, afanye kazi ya chama.
Okay, sawa. Kwenye baiskeli zilizotolewa tunaziona maeneo mbalimbali, zipo wananchi wanaziendesha. Hizi baiskeli zilikuwa zinawalenga wakina nani na zilikuwa zinatoka kwa makusudi gani?
Makusudi ya kujenga chama.
Makusudi ya kujenga chama.
Makusudi ya kujenga Kwa mabalozi sisi, ndio maana tunamshukuru rais.
zinatoka kwa kina nani? Kwa hiyo
ndio tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Ndio. Kwa hiyo kwa maana hiyo unamaanisha kwamba wote ambao wana hizo baiskeli ni mabalozi. Okay, sawa. Sawa, kwa kumalizia sasa unamwambia nini mkazi wa wilaya ya Serengeti kata ya Mugumu wewe kama balozi?
Sisi tunasema tunasupport mama. Oktoba tunaenda tunafanya kweli. Oktoba tu kura zitamwagika. Oktoba tunaenda kufanya kweli kuhakikisha mama anarudi kwa kishindo kwa ajili ya kukamilisha njozi zake alizonazo, pia kwa Watanzania wote sisi.